Msimu huu ni project kamili, sio kwamba tunakwenda tu bila. Unajua, unapokuwa na mradi unauandikia mchanganuo. Ushakuandika mradi, unaandikia mchanganuo, unakwenda katika hatua kwa hatua mpaka pale unapo. Kwa hiyo ni mradi ambao tumejiandaa nao, kwa hiyo tuko tu katika process za kukamilisha mradi wenyewe.
Haji, watu wengi wanaona kwamba unamsifia sana Feisal, lakini pia goalkeeper wa Yanga Diarra. Hii inamaanisha kwamba wewe unawasifia kwamba wale wako vizuri sana zaidi ya watu wengi, wachezaji wengi hapa Tanzania.
Mimi sisifii mchezaji mmoja, tunasifia shida labda kwa sababu Feisal tayari ameshakuwa brand, kwa hiyo ukimsema kidogo anakuwa. Kwa hiyo simzungumzii Feisal, nazungumzia wachezaji wote, nazungumzia wachezaji wote ambao wanaitumikia timu yetu na hata wachezaji wengine, nasifia mbona wachezaji wengine wa timu nyingine.
Unazungumzaje goli la Feisal?
Of course the fantastic goal, the amazing goal ambalo nilisema ni $1 billion. Yes, goli lake ni goli bora sana, pengine linafaa kushindanishwa tuzo ya goli bora la lilofungwa mwezi huu katika mipira yote, yani mechi zote duniani hakuna goli bora lilofungwa kama na Feisal Toto kwa mwezi huu mmoja. Yani no one, hakuna mchezaji aliyofunga goli bora. Unajua kupiga shuti kama lile, kwanza lazima mchezaji ambaye unacheza timu ambayo una uhakika wa kula mara tano mpaka mara nne kwa siku. Kama huwezi kula mara nne mara tano, huwezi kufunga goli kama lile. Feisal Toto ni kitu kingine, unazungumzia mchezaji mkubwa sana sasa hivi. Yaani Feisal Toto ni kama kuchanganya midfield wote wa timu nyingine ambazo zinacheza hizi mashindano ya kuombea na Mungu haya ya kichupli chupli kwa kifupi.
Haji, mechi inayofuata ni dhidi ya Azam, pengine kuna kitu ambacho mmejipanga?
Tough game, tough game tunakwenda, tutakuwa, hii ni game maalum, tutakuwa na mpango nayo maalum, na kuanzia wiki ijayo tutaitengenezea mikakati yake ya kuipromote ya kiufundi, tutafanya coaches sisi au idara yetu sisi tutafanya kazi ya kuitangaza. Ni mechi ambayo ni kubwa kubwa mno, na Azam wanacheza vizuri, timu yao nzuri, itakuwa mechi yenye heshima, wana kikosi bora, wamesajili vizuri sana, ni mechi nzuri kuiangalia. Kama kuna mtu anatakiwa afikirie kichwa kukiangalia mwisho wa mwezi huu tarehe 30 ni kuangalia mechi baina ya Young Africans na Azam. Sweetest match ambayo haijawahi kuchezwa kwa msimu hii. Mechi nyingine tumecheza na wale jirani zetu kwa wanaomba Mungu. Hii itakuwa.
Nikushukuru sana.